Mmekuja muda mwafaka. Muda mzuri sana. Binti yangu ameshafika na tayari nimeshafanya naye kikao, ameridhia kuolewa na wewe. Hata mimi mkweo nakupenda wewe binti yangu. Na nikamuuliza kuhusu swala zima la mahali, amesema mahali yake ukamchimbie kaburi.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama, silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Mahali yake ukamchimbie kaburi. Mchezo maisha. Ukishamchimbia kaburi, hapo kinachofuata ni ndoa. Utaishi katika nyumba ya ukweli isiyokuwa na fitina. Lakini kuna kitu kimoja. Ufuo tayari nimeshauchimba, huo hauna wasiwasi, na udongo ndio ule pale. Ila nahitaji kitu kimoja. Twende nimkalishe ukafini maiti ndani.
Siri yangu moyoni, maswaibu sisemi, hata mudi sina ya tendo chumbani, tabasamu usoni, ufanani moyoni, weni zaidi ya simba mwenye njaa yugoni. Sijui kama nitapona, sijui kama nitapona, sijui kama nitapona, sijui kama nitapona.
Jamani, mimi kusema kweli njaa inaniuma.
Babu, kulivunja lina nazi hili, mnatafuta kitu kingine sasa. Mtajikuta mnafyeka shamba lote hili bila kujitegemea. Hapa sasa kazi iko vizuri. Hapa bado kata mwana ndani tu hapo. Fungate yako na binti yangu lazima ifanyike hapa. Unaelewa vizuri? Fungate yako na binti yangu itafanyika katika nyumba ya kweli.
Mimi nataka nikuulize hapo hapo kwenye nyumba ya kweli. Unamaanisha nini kusema nyumba ya kweli?
Nyumba ya kweli ndio hili kaburi. Lazima huyu amuoe binti yangu na hapa ndio nyumbani kwao. Hapa ndio nyumbani kwao. Watakuja kuishi hapa kwa muda wa siku 7.
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi mzee, mtu ukifukiwa hata kwa muda wa lisali moja hauwezi kupona. Sasa hiyo inawezekana vipi mtu ufukiwe kwa muda wa siku 7 na bado ukawa hai?
Hayo ni mahusiano ya watu, wewe usiyaingilie. Acha kama ilivyo. Lazima utamuoa binti yangu. Mimi ndo maji kwenu. Utakaa naye hapa, maliza kazi, wakata mwana ndani hapo. Sasa hivi mambo nakuja kumaliza kazi.
Sijui kama nitapona, sijui kama nitapona.
Jamani, mimi kiukweli nishaanza kuogopa. Nimeanza kuogopa kabisa. Kiuhalisia tu binadamu aliye hai alafu azikwe na maiti, Sidhani kama ni hali ya kawaida.
Wewe huna sababu ya kulalamika, kwa sababu siku zote wanasema mwana kuvilonda mwana kuvigeti. Wewe haya umeyataka mwenyewe, hauna budi kupambana nayo.
Lakini jamani, hicho kitu kiuhalisia ni kitu kikubwa sana. Hivi mtu anawezaje kuzikwa na mtu aliyekufa? Lakini kaka, mimi nakujua ndio shujaa wangu, wewe ndio Adolf Hitler wangu. Lakini nashangaa kaka yangu kipara kinakuasha. Kuna jambo dogo tu unaweza ukaamua kaka ukakaa humu hizo siku 7. Unashindwa wapi shujaa wangu? Au kama vipi? Mimi naweza nikalifanya hilo jambo. Maana utamu wa maiti naujua mimi.
Aha. Kwa hiyo kumbe nyinyi mmezoea eh? Maana mimi nakaa nahangaika, najua nawasaidia vijana wenzangu mtoke katika matatizo mliokuwa nayo. Kumbe nyinyi mmezoea na mnajisikia raha katika kubaka maiti. Okay. Sawa.
Sijui nitapona, sijui nitapona, sijui nitapona, sijui nitapona.
Mzee maji kwenu. Samahani sana mzee wangu. Najua kama nimekukosea. Lakini wale vijana mimi walinitafuta kupitia simu ya binti yako Pete. Na kipindi hicho chote sikujua kama yangekuja kufikia makubwa kiasi hiki. Naona dhahiri kwamba kila muda unavyokwenda najikuta naingia katika matatizo ambayo mimi hayanihusu. Na kama unavyonijua mzee wangu, hapa kijijini mimi ni kijana mpole na mstaarabu. Pamoja na familia yangu yote ya mzee Gozi, hatujawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Hivyo naamini katika hili unaweza ukanielewa. Mimi nimekuja rasmi kwa kutaka kujivua, nijitoe katika swala lao. Sihitaji kuhusika kwa chochote kile ambacho kinachoendelea. Hivyo kwa yote ambayo yaliyotokea, naomba unisamehe sana mzee wangu.
Unajua ulipokosea?
Hapana.
Wewe si ndo mshenga? Kosa lako kuniongopea. Wewe ndio mshenga. Na unajua fika binti yangu ameshafariki, lakini ukadiriki kuleta barua hapa. Unatarajia nini? Nikuulize swali. Kwa mfano, wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Halafu mimi ninachukua barua ya ushenga ya posa naleta kwako, ili hali ikiwa mimi ninajua kabisa kwamba binti yako ameshafariki. Kama unafanyaje?
Kiukweli kwa jambo kama hilo ningechukia sana na ningeweza hata kuua mtu.
Sasa mimi nasema hivi, na mimi nimechukia. Tena nimechukia vibaya kupita maelezo. Katika watu watatu, ili hasira zangu zitulie, lazima mtu mmoja nimzike mzima. Na usithubutu, usijidanganye kukimbia katika hili. Baki katika ushenga hapo hapo.
Kilangako nimekomoka leo, Pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Katika maisha ya mwanadamu siku zote lazima mtambue ana sherehe kubwa tatu. Sherehe yake ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufa. Zote zinamhusu mwanadamu. Kaa chini uoe. Litumbui. Litumbui. Lete vazi la bwana harusi la kasana hapa. Kavue nguo ulizovaa. Vazi lako ni hii sanda. Shika. Walisha tuje kumaliza kazi hapa.
Kilanga ngoma nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Naona sasa jambo langu linaenda kuwa sawa. Bwana mdogo, chukua chepe. Tia mchanga kwa ajili ya kaka yako. Na mimi nitaweka mchanga kwa ajili ya binti yangu. Chukua chepe. Unanielewa? Chukua chepe.
Sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona, sijui kantapona.